Jina ni Joakim Jakager kutoka Siaya baba, na mimi ni mtu wa two term, na mimi ni official chief campaigner wa Oburu Odinga kule Siaya County. Kwa hivyo mtu akisimama on the floor ambia anaenda kuwa senator Siaya County, Siaya tuko na Gen Z senator at 27 years, hakuna mahali Oburu anaenda. Oburu bado atakuwa senator mpaka yeye mwenyewe aamue. And if someone is saying that anaenda kuwa handle power too, Oburu akiacha anapea kijana yake anaitwa Jaoko.
Eh?
Kwa hivyo hiyo maneno ya Oria TV asahau kabisa. Oburu tano tena. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, mambo ya Rigathi Gachagua, hii kijana ya mlima, sijui ni kijana ama ni mzee, alikuja airport na kuna proverb watu tunasema kwa village yetu. You know I come from a small village called Umira kule Siaya County. Kuna proverb watu tunasema in any time, na hii najua wanaume wengi wamepitia kila wakati, if you want to access her pot of honey, kama ni lazima utumie lubricant kama Arimis ama nini nini, wachana naye, huyo sio girlfriend yako. Hiyo ni kulazimisha issue, wachana naye aende. Girlfriend yako akikuona inafaa vitu zina slide naturally. So hii mambo ya Rigathi Gachagua, when I'm relating this to this,
Hebu rudia tena eh?
Mtelezo.
Okay. A proverb in my village called Umira Village, kule Siaya County Gem constituency.
Yes.
Watu unasema in any time you want to access her pot of honey, lazima pot of honey, kama lazima unataka kuingia kwa Addis Ababa, lazima utumie Arimis ama ng'ombe. Wachana kulazimisha maneno. Girlfriend yako inafaa akikuona hivi una slide automatically. Rigathi Gachagua, it's high time you listen to the proverb from Siaya County. Wacha kulazimisha Wakenya. Ground imesema na ikaamua maneno ni two term. Hii maneno ya kulazimisha watu na mambo ya one term, hii maneno tumekataa. Na ile kusukumwa ulisukumwa airport. Mr. Speaker, allow me to wear this. Rigathi Gachagua anang'ang'ana. Sorry. Rigathi Gachagua vile alikuwa anang'ang'ana tu. Anajisaidia tu kushikilia kofia yake. Inakuonyesha ground imekataa sana Rigathi Gachagua. Na wakati 2017 there is a song that really hit the airwave by one of our own, anaitwa Onyiti Bim. Najua kila mtu alisikia 2017 ilikuwa Bungoma na kila mahali. And if I can push a bit of a line kidogo, though sauti yangu si ya kuimba. Alikuwa anasema wang nionge gimiweyo makata kochuno to wadonjo gi galambe wa Raila Tibim. Tibim. Si mlisikia? So the Onyiti Bim meant this. Hii maneno galambe wa ni plan C. Kwanza plan A tulijaribu sana na right.
Uko na swali?
Niko na swali
Kwa member?
General House. In the General House. Mr. Speaker, nashangaa sana. Umenipea ruhusa kwanza.
Yes.
Mr. Speaker, nashangaa sana kunyima memba haki yake ya kikatiba ya kuvaa ile nguo anataka. Okay. Mr. Speaker, nashangaa sana ya kwamba unanyima memba haki yake ya kikatiba ya kuvaa ile nguo anataka. Mr. Speaker, nashangaa kwa nini? Kwa sababu wewe kama Mr. Speaker unajitangaza kama Majoni, kama spika wetu, lakini memba wa hutaki ajitangaze kama mwanasiasa mwanachama wa ODM.
Oh, no.
Mbona umnyime haki yake ya kikatiba, Mr. Speaker?
But order, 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 order.
Thank you.
Wakili, mimi nakuheshimu sana.
Thank you.
Na wewe ni wakili.
Thank you, sir.
Na unajua sheria za parliament. Hawaruhusu mtu kuingia na any level ya chama ama ya nini. Si ni ukweli?
Hata
Kwa parliament. Just answer me.
Okay. I want to agree with you.
Okay. As I proceed,
I agree with you so much. 100%. Therefore, yourself also you should not promote your name as the speaker so that equality, that is your name.
Prove to me this is my name. Prove to me this is my name.
And prove this is ODM.
I have proved to know to me this is my name.
That you are Majoni. You are because you are Majoni.
No, they know. Prove to me this is my name.
We know you are Majoni, AKA Majoni.
Prove. Prove.
AKA Majoni.
As I proceed, Mr.
AKA Majoni.
Speaker, Utaniongezea hiyo dakika. As I proceed, Mr. Speaker, back to what I was saying.
Bwana Shiko inene.
So, the song that
Pok anene, pok obiro.
Bwana ya.
really hit the airwave back in 2017, I know many of you did not understand what Onyiti Bim meant.
Kayude to adhi nyaoda ok aweye. Bwana kine onego odhi oliedi onego odhi oliedi.
Onyiti Bim simply meant, ikikataa sana tutaingia Galambewa, how we call it in Nyanza.
Kanene sani to bana sa ama ada make matieke nyaka ot.
Is that small space in between the roof
Ong'isa ni odhi obi, ong'isa kanya kabisa ni maliede.
Akelo akelo nigo dong nyaka to obi e bura.
and the ukuta. So that is the Galambe. So Onyiti Bim meant
Odhi biro adier.
O nyaka obi.
that tunajaribu na kura.
Odhi biro, obiro neno ga.
Ah, nyoro.
Kuingia kwa State House tunajaribu na kura. Hiyo ni mlango, plan A.
Bwana kok obi to ketho na bwana.
Tulijaribu na Raila 2022 na ikakataa.
Ah, ok odhi ketho ni nyaka wachun gino madam.
Plan B tukapeleka maneno Supreme Court mpaka Jalasa akabeba volume
Adhi manyo
To ing'eni kiny an Kobina.
34B box kubwa.
Sadi.
Saa 8 godiochieng'.
Ikakataa, hiyo ni plan B. Plan C tukajaribu, Mr.
Kuja kwa chon bwana kiny an Kobina.
Speaker, kubeba kofia kwa kichwa, ikashindikana. Plan C now is the Galambe wa Amolo akaleta handshake na tukaingia through broad based government. Na wakati tulikuwa tunabeba sufuria kwa kichwa, Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia wako na fertilizer, wako shambani wanapanda majani chai.
Miya pesa adhi alos stima.
Saizi William Samoei Ruto Otieno ametuletea ame subsidize fertilizer. Saizi tunapata fertilizer from 7,000 mpaka 2500. Pia sisi tunaambia Rigathi Gachagua, saizi tuko shambani tunapanda mahindi.
Akia wamany nego.
Kwanza saizi kunanyesha. Hatutaki maneno ya one term, hatutaki maneno ya maandamano, hatutaki maneno ya sympathy. Saizi ni mambo ya two term. Na hii serikali ni serikali ya national inclusivity kutoka kule Bungoma mpaka Kwale County, Kombani kwa kuku kwa kina Lulu Hassan na Rashid Abdalla. Asanteni sana. Chief Campaigner Oburu Odinga.
Eh. Umanyo mabor manade, akuburu te.